Umemwona mnyama, kiwango ambacho wanasimba wengi wanakilalamikia, wapi ambako mnyama amekwama zaidi leo, japokuwa amefuzu
Yeah. Of course kwanza hajakwama kwa sababu amefuzu kama ulivyosema, lakini vile vile naweza nikasema ni mechi ambayo ilikuwa ina burudani. Watu wasiangalie zaidi matokeo. Simba of course ana uwezo wa kucheza mechi nzuri, lakini pia ana haki ya kucheza mechi ngumu. Kwa hiyo leo amekutana na haki yake ya msingi ya kukutana na mechi ngumu. Gaborone ni timu nzuri na nafikiri watu wameiona jinsi ambavyo ina display soka safi, lakini natamani mashabiki waondoe ile notion kwamba mechi ikiisha sare au ikiisha labda Simba wamebanwa na nini bila kupata matokeo basi amekwama.
bila kupata matokeo
No, unajua muda mwingine mpinzani naye anakuja na approach ambayo inaweza ikakufanya kushindwa kumkabili. Lakini kwa sababu umeniuliza tatizo, of course nimeliona, kimbinu nimeliona.
lipi?
Kwa mfano nitakwambia Simba wanacheza zaidi na viungo, sawa eh? Wanakosa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Nimetoka kuzungumza hapa, narudia tena. Wanakosa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani.
Kitu ambacho kimemuua mnyama kwa asilimia kubwa
Ehe, kwa nini nakwambia hivyo? Kuna madhara zaidi ya 6 ambayo anaweza akafanya kukosa mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, anaweza akasababishwa. Mfano, kwanza inakuwa rahisi kwa timu pinzani kukudhibiti kwa sababu unakuwa na namba kubwa mbele ya eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo wakisogeza safu yao ya ulinzi mbele, tunaita high defensive line, ikicheza karibu na safu yao ya kiungo, panakuwa congested pale eneo la katikati. Ile safu ya ulinzi ya timu pinzani ina relax kwa sababu wana assurance ya viungo wanawakabia, lakini pia wana assurance ya wao kuwa free kwa sababu hawana wachezaji wanaofanya mikimbio nyuma ya mabega yao. Yaani kwa mfano wakigeuka hivi wanaona mtu kafanya mikimbio hapa, kafanya mikimbio hapa, ile defense huwa inapata changamoto.
ya timu pinzani.
Lakini wanaangalia hivyo wanajiona wao wenyewe, alafu kwa mbele ndo unaona kuna Mpanzu hapa, kuna Ahoua hapa, unawaona. Hiyo inakuwa kiufundi sio sahihi.
Bwana, umemtaja Jean Charles Ahoua, nafasi mbili ambazo inawezekana mnyama angekuwa salama zaidi.
Yeah.
Unahisi Ahoua kuna sehemu anakwama au kiwango leo tu kilikuwa sio hakika upande wake?
Jean Charles Ahoua ni top scorer wa ligi kuu, kwa hiyo uwezo wake wa kufunga mabao hauna doubt, anajulikana kwamba ni mchezaji mwenye uwezo wa kufunga. Kwa upande wangu leo naamini pressure ya mchezo ilimuingia, lakini vile vile naamini zile nafasi maybe zilimkuta katika namna ambapo bado alikuwa kifikra hajafanya maamuzi. Kwa sababu mchezaji anafanya maamuzi kichwani then ana implement kupitia viungo vyake, miguu na nini. Kwa hiyo utaona kwa mfano ile bao ambalo alilikosa baada ya kupokea pasi ya Steve Desse Mukwala ambao ndo lilikuwa la wazi zaidi. Alikuwa kashafanya mistake kwenye ile first touch yake. Amefanyia first touch, yani body language yake ilimlazimisha aweze kurudi tena nyuma kuufuata mpira, kitu ambacho kimemnyima nafasi ya kuweza na sehemu kama ile ndo inapokea pressure kwa 90% katika sayansi ya soka. Ameshindwa kuni, lakini ile kuna chance nyingine ambayo alikuwa ameshamtambuka goalkeeper alafu akafanya maamuzi, alifanya maamuzi ya pupa yaliyopelekea mpira kuenda mbali kabisa na goli. Kwa hiyo leo pressure ya mechi naweza nikasema ilimuingia, na by the way naweza nikasema pia performance yake katika mechi ya leo haikuniridhisha sana.
Elie Mpanzu kama amekuwa na kiwango cha panda shuka, kitu ambacho wana Simba wengi nacho kama kimeanza kuwatia hofu hivi. Ili kwako unalionaje?
Ndo tunarudi kule kule. Unajua Elie Mpanzu ili aweze kuperform kiufundi lazima kuwe kuna mafullback wana support, kwa sababu yeye anapenda kucheza ndani. Sasa ndani pale kuna Ahoua, kuna Morris Abraham, kuna Kante, kuna nani, wanajazana katikati, kunaitwa midfield congestion. Midfield congestion, wanajaa katikati. Anayetakiwa kuja kuamua kitu gani ambacho Elie Mpanzu anatakiwa kukiofa Simba ni mafullback ambao wanakuja kuprovide width, wana provide mapana ya uwanja ili akikosa option ana uwezo wa kumpasia fullback akafungua space, fullback akampokelea mpira kwa sababu yeye ana uzuri wa 1v1, akamtoka beki akajaribu Sasa ma fullback wanavyokuwa hawapandi, hawaungani kwenye line moja ya ushambuliaji ya Simba, hawajihusishi kwenye attacking play ya Simba, Elie Mpanzu ataonekana hafanyi kitu kwa sababu anavyoingia ndani tayari kuna wachezaji wengi wana uwezo wa kumzuia, na kwa sababu ana strength ya kutembea na mpira, timu pinzani ina uwezo wa kumzuia.
Mbinu za mwalimu kwa upande wako umezionaje?
Mbinu za mwalimu ni anazozitumia kwa muda ambao yupo, sio mbinu zake. Hii kiutaalamu tunaita stability and simplicity. Kwenye wale waliopitia kozi ya ukocha watakuwa wanaelewa. Yaani unatakiwa utumie mbinu ambazo ulikuta mwalimu wako, mwalimu alopita anatumia, ila unatakiwa uongeze kitu kinaitwa motivation and psychology, uwa motivate wachezaji kwamba bwana, hapa huu muda hauruhusu kuimplement mbinu mpya, tutacheza mbinu zile zile, ila mnatakiwa mfanye 1 2 3, alafu deal kwenye organization and basics, deal zaidi kwenye defensive structure, Set piece routines na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema hizi sio mbinu za Hemed Morocco.
Wanasema wana Simba timu kama imempwaya.
Bado mapema. Kapewa timu tarehe 23, tarehe 28 ana mchezo. So hamna kocha duniani. Hiyo hapa alichotumia kinaitwa crash plan au crash course preparation au firefighting situation. Yaani unapewa timu chini ya wiki moja unaingia kwenye mchezo mkubwa, unatumia crash course preparation. Kwa hiyo anachokifanya ni kutumia mbinu zile zile, anaongezea vitu vidogo vidogo pamoja na kudili na mapungufu ya safu ya ulinzi, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaweza kikafanyika ndani ya muda mfupi, pamoja na kuwafundisha timu jinsi gani ya kunufaika na mipira ya kutenga.
E bwana, unataka kuniambia kwamba kama Hemed Morocco anaaminika na kupewa Simba, unawaona wakifanya vizuri msimu
Hemed Morocco ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Yeah.
huu?
Taifa Stars.
Akipewa hiyo nafasi ya kukinoa kikosi cha Simba.
Hawezi kupewa kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania na Simba wanaiheshimu Taifa Stars, wanaliheshimu shirikisho la soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo niko nazo, Gamondi ndo ana nafasi kubwa ya kupewa hiyo nafasi ya kuwa kocha wa Simba. Lakini kama Simba wakikosa kocha, huyu hapo yupo anaitwa Dimitar Pantev, bonge la kocha. Mimi kwa upande wangu naamini anaweza.
Kwa unataka kusema chini ya Gamondi Simba inarudi kwenye makali yake.
Ni mapema kusema hivyo, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Kwa nilivyoiona Simba haina shida kwenye kikosi. Ina kikosi kizuri ambacho kinaweza kushindana, ila ina matatizo ya kimbinu. Kwa hiyo akipatikana tu kocha ambaye ana uwezo wa kuimplement mbinu zinazoendana na characters za wachezaji, hii Simba itasumbua.
Kila la heri Heavyweight.
Nashukuru.
Asante sana.